Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuelekea mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, yaani wananchi Yanga wanatarajia kushuka dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 1 kamili usiku. Ni mechi ambayo ni paswa vichwa, ni mechi ambayo ni ngumu katika pande zote mbili, yani sio Belouizdad wala sio wananchi Yanga, yani katika pande zote mbili ni mechi ambayo kiukweli imekuwa ni paswa vichwa, kwa sababu wapinzani wote hawa wawili wanaenda kukutana wakiwa wamekamilika kila idara, yani Belouizdad wana pointi zao 5, lakini wapinzani wao tena Yanga wana pointi 5. Kwa hiyo ni timu ambayo wanaenda kukutana wapinzani wote wakiwa wamekamilika kila idara, lakini pia wakiwa sawa katika upande wa pointi. Kwa hiyo kila mmoja tunaona ni jinsi gani anatambua umuhimu wa kupata alama tatu kutoka kwa mpinzani mwenzie. Kwa hiyo ni mechi ambayo inatarajiwa kuwa ngumu sana, wala sio rahisi hata kidogo, kwa sababu wote wapo sawa pointi mpaka sasa hivi. Lakini katika mechi hii ambayo ni muhimu kabisa, uongozi wa Yanga hatimaye umeamua kuipa kuwa official day kwa Pacome Day, yani wameamua kuita Pacome Day katika siku ya mechi ya Yanga dhidi ya Belouizdad itaitwa Pacome Day, na hii ni kutokana na mchezaji huyu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji ambaye anajituma, mchezaji ambaye anapokuwa uwanjani anatambua ni kipi kimempeleka uwanjani, anajituma, lakini pia ni mchezaji ambaye huwa anaforce ushindi anapokuwa katika uwanja wa mpira. Tunaona hata katika mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi hawa kutokea huko nchini Misri walipocheza mechi hii katika dimba la Benjamin Mkapa, tunaona mechi ilikuwa ni ngumu, hatimaye Al Ahly wakapata goli katika dakika za mwisho, yani goli hilo ambalo lilifungwa na Percy Tau katika dakika za mwisho, lakini tukaona Pacome Zouzoua bila kuremba kabisa wala bila kupoteza muda, dakika zilizofuatana hatimaye na yeye aliweza kusawazisha goli, hatimaye wakawa wamefungana goli 1-1 na wakaishia kugawana pointi 1-1. Baada ya kufungana goli 1-1 wakagawana pointi 1-1. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji ambaye anajituma anapokuwa uwanjani, ni mchezaji ambaye anafanya kazi kubwa sana anapokuwa uwanjani, anajituma, ni mwenye spidi, ni anajua kukimbia, anajua kutengeneza nafasi, lakini pia anajua kufunga, anajua kutokea kushoto, kulia mpaka katikati. Ni mchezaji ambaye anapambana, yani ni fight, ni fighter kinoma noma, yani ni fighter kweli kweli. Anapokuwa uwanjani anajua ni kipi anachotakiwa kukifanya. Hatimaye siku hii itakuwa ni siku official kwa Pacome Day. Wapinzani hawa ni wapinzani ambao wamekamilika kila idara, yani Yanga pamoja na Belouizdad. Katika kundi hili ambalo wapo Yanga anayeongoza kabisa kuwa na pointi nyingi ni Al Ahly, mabingwa watetezi hawa kutokea huko nchini Misri wakiwa na pointi zao 6, lakini nafasi ya pili wanafuatia Belouizdad wakiwa na pointi zao 5, na nafasi ya tatu wanafuatia wananchi Yanga wakiwa na pointi zao 5, lakini nafasi ya nne kabisa wanaoshikilia mkia ni Medeama wakiwa na pointi zao 4. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu, mechi ambayo ni pasua vichwa, mechi ambayo pia hata viongozi wa Yanga pia wanawaza, wanafikiria itakuwaje. Lakini katika mechi hii pia tunaona mashabiki wa Yanga wengi, walio wengi mpaka sasa hivi mtaani wameendelea kufanya kitu cha kupaka, yani cha kupaka bleach, yani walio wengi mashabiki wa Yanga wamepaka sana bleach huku wakiazimisha yani siku hiyo ya Pacome Day katika siku hiyo ya Jumamosi ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024. Endelea sana kupaka bleach huku wakiazimisha Pacome Day katika siku hiyo ya Jumamosi. Wananchi Yanga wameendelea kufanya mazoezi ya nguvu kujiandaa kuweza kujiweka vizuri. Tunaona hata katika mechi ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania kuna baadhi ya wachezaji hawakuweza kucheza, yani wamewekwa pembeni kawa hakiba kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu ambao ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao ni pasua kichwa, mchezo wa klabu bingwa, yani Diarra golikipa bora kabisa huyu hakuweza kudaka, lakini pia tukamwona Khalid Aucho na pia Bacca naye hakuweza kucheza. Wachezaji ambao ni muhimu waliwekwa hakiba kwa ajili ya maandalizi ya mechi hiyo ngumu, mechi ya kibabe, mechi ambayo inasubiriwa sana na watu wengi waweze kuona ni kipi ambacho Yanga wataenda kukifanya katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Huku ndo klabu bingwa, wala huku sio kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, lakini huku ndo kwenye upande wa ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, yani huku kiingia huku timu yoyote unapangwa nayo, kwa sababu huku ndo kwa wababe kwenyewe. Hatimaye Yanga ndo Ataenda kucheza mechi hiyo, mechi ambayo ni muhimu, mechi ambayo inasubiriwa na walio wengi. Lakini Yanga akishakwisha kumalizana na Belouizdad atabakiwa na kiporo ambacho mechi hii ataenda kuchezea huko nchini Misri, ataenda kucheza na Al Ahly, mabingwa watetezi hao kutokea huko nchini Misri. Kwa hiyo Yanga ikiwa atashinda katika mechi hii ya Yanga dhidi ya Belouizdad atakuwa na pointi 8, lakini ikiwa atapoteza atakuwa na wakati mgumu sana wa kuweza kushindwa kuingia katika hatua ya robo fainali, maana katika mechi hii ni mechi ambayo inabidi ahakikishe kufa na kupona, anahakikisha anashinda, na ikiwa atashinda Yanga akipata pointi 8, basi akienda huko nchini Misri kucheza na Al Ahly, ikiwa hata watatoka sare, basi Yanga atakuwa na nafasi kubwa tu ya kuweza kuingia katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo advantage kubwa kwa upande wa Yanga, inabidi ahakikishe kwa namna yote anashinda hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, mechi ambayo ni mechi ngumu, mechi ambayo ni paswa vichwa kweli kweli katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Mpaka sasa hivi kwenye upande wa kundi ambalo wapo Yanga, anayeongoza kwa na pointi nyingi ni Al Ahly akiwa na pointi zake 6. Nafasi ya pili wanafuatia Belouizdad au wakiwa na pointi zao 5, lakini nafasi ya tatu wanafuatia Young African wao wakiwa na pointi zao pia 5, na nafasi ya nne wanafuatia Medeama wakiwa na pointi zao 4. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu, ni mechi ambayo paswa vichwa mpaka sasa hivi mtaani huko, hapa kaliki hapa shikiki, yani mashabiki wote wa Yanga wanaendelea kupaka bleach huku wakiazimisha siku ya Pacome Day, siku hiyo wakiamini kuwa Pacome Zouzoua ataenda kufanya kitu kingine cha ajabu, kitu kingine cha kipekee katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Mpaka sasa hivi wachezaji wa Yanga wameendelea kufanya mazoezi, kuendelea kujifua kwelikweli, kujiandaa kwelikweli kuweza kuwakabili Belouizdad. Jumamosi sio mbali, ni siku tu zimebakia chache tu ili waweze kwenda kukamilisha historia hii na ajulikane nani mbabe atakayechukua pointi 3 kutoka kwa mpinzani mwenzie. Ni mechi ambayo inasubiriwa na walio wengi, yani barani Afrika walio wengi wanasubiria kuweza kutizama hii ni mechi aina gani, ni mechi ya raza kiasi gani, ni mechi yenye utamu kiasi gani. Walio wengi wanaendelea kusubiri wakijiandaa kuweza kuona ni kipi ambacho Yanga ataenda kukifanya katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Wewe una kipi cha kusema? Unadhani kweli Yanga ikiwa walifungwa kichapo cha goli 3 huko wakiwa ugenini dhidi ya Belouizdad, ikiwa hapa wakiwa nyumbani, unadhani kweli Yanga ataweza kushinda au watapoteza tena? Tuma maoni yako, tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia, lakini kumbusha tu cha kufanya kama huja subscribe ni tu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.